العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم عليه.
Mlango wa leo ni amradhul qalbi, maradhi ya moyo. Hakuna ugonjwa mbaya kwa mwanadamu kama maradhi ya moyo. Ukimwi, sukari, kansa, malaria, hata zile toba zile korona, Ebola, zote ni sahali. Mwanadamu akiugua maradhi ya moyo, sio moyo wa kuumwa. Kuna maradhi tutataja ambayo ni mabaya, hata Mwenyezi Mungu ameyataja katika Qur'an. Na maradhi haya wengi tuko nao. Maradhi ya kwanza Mtume akayataja uhasidi, alhasad, mtu kuwa hasidi.
اللهم صل وسلم عليه. اللهم صل وسلم. اللهم صل عليه. اللهم
Na maana ya hasidi ni kwamba mtu kuchukia neema Mwenyezi Mungu alomneemesha mwenzako. Basi ikawa roho yako humpendi tu, ana mali, ana ilmu, ana nyumba au hana chochote, kwenda kwake tu, yule bwana naye yuwatembea kana kwamba dunia ni yake, wauchukia ule mwendo tu. Uhasidi ni kitu kibaya sana. Na maradhi ya kwanza ambayo huharibu moyo wa mu'min ni uhasidi. Kisha walhiqdu, na chuki, kufundika. Ukikosana na mwenzako umelieka, ukikorofishana na huyu umelieka, moyo wako haulegei, yani ukatoa msamaha lillahi taala, nimekosana na huyu nikamsamehe, yule ameniudhi nimemsamehe. Wewe waeka tu. Watu kadhaa husalimiani nao, watu kadhaa huna mazungumzo nao, hauna alaka na hukurubiani na watu fulani kwa ajili ya chuki. Kisha maradhi ya tatu tukaambiwa alghibatu, kusengenya. Hauwezi ukakaa mahala akapita mtu pasina kumsengenya. Yule bwana umjui yule, niulize mimi habari zake. Unaona habari zake gani yule? Yule bwana mjirani yangu yule, mambo yake yote ninayajua mimi yule, na mke wake hawasikizani yule, na mtoto wake yule wana vita yule bwana, kwake imekuwa ni kama klabu, yani ghiba, kumsengenya tu. Na ni kumsengenya ni kumtaja mtu ikiwa mwenyewe hayuko pale unapomtaja. Maradhi mengine anamima, kutia fitna. Muhimu wako ni mtu fulani avundikiwe tu basi, yuwafanya kazi sehemu fulani, basi unakwenda jamaa, nyinyi yule mmempa kazi hamumjui yule, yule ni mwizi mkubwa, jambazi yule, yule ana tabia mbaya, yule hajui kitu bwana. Nakwenda namtilia fitina ofisini, yule amechukuliwa amefungwa. Umemtilia fitina katika kazi, kazi ile ameikosa. Umemtilia fitna na mkewe, nyumba ile ya Mwenyezi Mungu ikavundika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata namam, haingii peponi mtu ambaye ni mwenye kuzieneza fitna, kusambaza, haingii peponi. Na Mtume la yantiqu anil hawa, hazungumzi tu ati porojo au amependa kutamka tu, in huwa illa wahyun yuha. Maradhi mengine kuchunguzana, mtu kumchunguza mwenzake, huyu yuwala nini, huyu yuwapika nini, huyu hichi yuwakitoa wapi, nani anampa, hana kazi, mbona anakula vizuri? Yaani ukawa unamkontroli na kutaka kujua mambo yake ya undani. Haya ni baadhi ya maradhi ya moyo ambayo mwanadamu akiwa nao, basi maradhi haya mpaka atakufa aingie nao kabrini. Moyo Wa mwanadamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anapozawa mtoto akizawa, moyo wake huwa mweupe kama mfano wa kanzu hii niliyovaa, mweupe kuanzia mwaka wa kwanza mpaka miaka 10 mpaka miaka 15 akibalighi. Sasa akianza kutenda dhambi, Allah huweka kitone keusi katika moyo wake. Akileta toba, Mwenyezi Mungu kile kitone anakifuta. Kama hakuleta toba, kile kitone kinakuwa kinapanuka. Akitenda dhambi nyingine, Allah anaweka tena kitone. Akitenda tena, Allah anaweka tena kitone. Sasa kuna watu kwa mfano kuanzia wabalighi mpaka leo hawajui kumsujudia Mungu. Hebu niambie, wana vitone vingapi katika mioyo yao? Asa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mpaka ule moyo hubadilika rangi wote, kukawa Mwenyezi Mungu hana pahala pa kuweka tena kitone, kukawa huwekwa kitone juu la kitone, ukabadilika kabisa, ndio ukaitwa kaswatul qalb, moyo uliosusua. Mtu mpaka miaka 60, 70 yuwala miraa, meno yameng'oka, lakini yuwachukua kinu, yani miraa yuwaponda ponda kwa kinu, ikiwa munga tena, kwa sababu moyo wake ushazama, damu yake imechukuana na ule uraibu. Kuanzia miaka 15 mpaka miaka 70, huyo hata ukimwambia kwamba hata tungekula zamani sisi, wewe watuambia nini? Si tungekufa kitambo, mbona tuko mpaka sasa? Moyo haukongi bwana, roho haizeheki, moyo hauzeeki. Tunazeeka mwili tu, lakini moyo hauzeeki. Ameng'oka meno, hana chochote. Sasa huo ndio unaitwa kaswatul qalb. Asema idha bakatil uyunu kana dhalika dalilan ala khawfiha min alwahid dayyan. Mkiona watu wamekaa sehemu wametulia, wanayasikia mawaidha ama Qur'ani, wakawa wanadondokwa na machozi, jua basi hao watu wana alama ya kumcha Mungu. Wa idha jamadatil uyunu, na mkiona watu wametulia, mato makavu, hawasikitiki, hata zile nyoyo za imani hawaoneshi, basi ukiona sampuli hiyo jua anna dhalika kaswatul qalbi, jua kwamba nyoyo zao zimesusua. Wa kaswatul qalbi, na sababu inayosababisha nyoyo kususua min kathrati dhunubi, husababishwa na kuchukua madhambi mengi. Wa kathrati dhunubi, na sababu inayofanya madhambi kuwa mingi, min hubbi dunya, ni kuipenda sana dunia. Wa hubbu dunya rasu kulli khati'ati. Na moyo huu, moyo ndio ofisi kuu ya mwanadamu. Maamuzi yote yanatoka hapa, macho na akili na moyo. Macho huwa yakitazama. Kwa mfano, amepita mwanamke, macho yatamtizama mwanamke, uso, kifua na maungo yake na umbile lake lilivyo. Sasa macho kishamtazama, huandika barua ikampelekea akili hapa kichwani, bwana, yule mwanamke nimemwangalia mimi, hebu wasemaje wewe akili? Akili inakwambia pale umepata barabara kabisa, kirango kile usikiache. Akili inachukua karatasi moja kwa moja inakwenda kupeleka katika moyo, moyo unatia sahihi. Ndio mtu hata akipenda kama mkono ufanye, nakupenda bwana, mikono weka katika moyo, mimi nakupenda bwana. Hata wale wajuzi wa kuandika love, love imeandikwa kama nini? Imeandikwa kama moyo, atikisha ufanya kama chembe kuwa kimesadifu katika ule moyo. Moyo ndio Ukawa mzuri, ukanona, huwa hauna maradhi. Lakini wa idha fasudat, pindi litakapokuwa pande hilo la nyama limeharibika, limekuwa na maradhi, fasuda aljasadu kullu, mwili wote huwa mgonjwa na ukaharibika. Mtume akawaambia maswahaba, ala, jueni na kutanabahi, nofu hilo ni nini? Ala wahiya alqalbu, nalo pande hilo la nyama ni moyo. Moyo wa mwanadamu ukichengea, basi na mwanadamu huchengea, na moyo wa mwanadamu ukiharibika, mwanadamu huharibika. Hata katika kutoa sadaka tuambiwa kutoa yataka nini? Yataka moyo. Nia, tuambie tutie nia. Nia tutie kwa nini? Nia maana yake ni wapi? Mahaluha alqalbu. Sukani ya mwanadamu, injini ya mwanadamu inayompeleka mwanadamu ni moyo. Tutengezeni nyoyo zetu. Mwenyezi Mungu asema siku ya Kiyama watakaokubaliwa ni watu gani? Illa man ata Allah biqalbin salim, wale watakayemwendea Mwenyezi Mungu wakiwa nyoyo zao zimesalimika na uchafu huu tunautaja. Ikiwa moyo wako umesalimika, ukaenda kwa Allah atakwambia ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allahumma ja'alna minhum, Mungu atujalie tuwe miongoni mwao. Mwenyezi Mungu akituweka uhai na uzima, kesho itakuwa ni mlango wa an-nafs. Nafsi ziko sampuli tatu. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupambausha salama, kesho majira kama haya baada al-isha tutaelezea masala ya an-nafs. Leo tumeuelezea moyo, na kila mmoja ausalimishe moyo wake, ausafishe, aondoe chuki, aondoe hikdi, aondoe hasadi, aondoe alghibatu, awe asengenyi moyo wake uwe radhi na Waislamu wenziwe, asafishe chuki chuki zote. Mwajua siku ya Alhamisi ndiyo siku ya kupandishwa amali za binadamu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapowatuma malaika kuzichukua amali, watu wawili zao zikichukuliwa, Mwenyezi Mungu anawaambia ziacheni hizo, msichukue, amali zao zisije juu. Malaika anambia kwa nini ya Rabbi, mbona zote zimebebwa hizi tuziache? Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, hao watu wawili amali zao wana hikdi, wana chuki, wameteta, mioyo yao si safi, ziacheni mpaka watakapopatana na kusafisha nyoyo. Hatari sana mtu mwanadamu lazima kukasirika, lazima kuudhika, lakini pale unapoudhika na kasirika, Mtume ametupa maagizo, utawadhi, uswali rak'ataini, au kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ambaye, ndugu yangu mimi nimekusamehe.